Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Na sasa tuzamie taarifa hii ambapo jamii ndogo ya Yaaku inayopatikana katika kaunti ya Laikipia inatarajiwa kutambuliwa miongoni mwa jamii zaidi ya 44 za Kenya, huku Kenya ikijiunga na nchi zingine duniani kuadhimisha siku ya kimataifa kutambua haki za jamii ndogo Jumatano ijayo, sherehe itakayofanyika hapa jijini Nairobi. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei aliyetembelea jamii hiyo ameeleza kuwa kutambuliwa kwa jamii ya Yaaku kutaleta manufaa mengi ikiwemo kuwasilishwa na nafasi za kazi serikalini. Ken Gashuhi anaripoti.
Kenya ni mojawapo wa mataifa barani Afrika yaliyo na utajiri mwingi wa utamaduni kutokana na idadi ya juu ya makabila. Na Jumatano hii Kenya inatarajiwa kujiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku ya kimataifa ya haki za jamii ndogo, siku ambayo huadhimishwa Disemba 18 kila mwaka.
Tarehe 18 tutakutana kule Bomas kusherekea siku ya International Minority Day.
Jamii ndogo itambulikanayo kama Yaaku ipatikanayo kaunti ya Laikipia bado inapigania kuorodheshwa miongoni mwa makabila mengine zaidi ya 44 ya Kenya.
Mambo ya coding of Yaaku community tutaenda kuangalia na tufuate taratibu ile imewekwa kiserikali, alafu hata na nyinyi mupate kodi yenu because muko na right ya kuwa recognized as a tribe.
Akizungumza wakati wa ziara yake katika eneo la Kurikuri Laikipia Kaskazini, mkuu wa huduma za umma Felix Koskei amesema kuwa kutambuliwa kwa jamii ya Yaaku kutakuwa na manufaa mengi.
Wale wamekaa kando sana kama Yaaku lazima wasaidiwe. Tukipanga ya wengine, tupange ya Yaaku. We are going to make sure that Yaaku people gets their fair share of employment in government.
Minorities ambao wako kati yetu pia wapewe nafasi, walemavu wapewe nafasi.
Jamii ya Yaaku ni mojawapo ya jamii ndogo zaidi nchini na ambayo idadi ya wanajamii wake ni chini ya 6,000. Mwaka wa 2010 shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO lilitangaza kuwa lugha ya Yakunte ilikuwa katika hatari ya kutoweka, kwani watu 9 tu ndio walioifahamu na kuizungumza kwa kifasaha. Ken Gashuhi, KTN.
Alafu jicho ni
Ni jukumu la wazazi kukaa na kuwapa motisha.